E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Zari wamemwagia sifa nyingi sana Tanasha Donna Oketch baada ya kufanya surgery na kupona kabisa. Amekuwa na muonekano fulani hivi amazing. Kwa kweli mdada huyu ni mrembo kweli kweli, na baada ya kufanya surgery kuongeza uzuri wa mdomo wake ameendelea kuonekana ni mrembo kweli kweli. Lakini mashabiki hawa wa Zari wamemwagia sifa nyingi sana na kumpondea Hamisa pamoja na Mange Kimambi. Wamempondea Hamisa pamoja na Mange Kimambi. Wameweza kuposti picha hiyo kupitia ukurasa wao huu wa Zari Nation na kuja kuandika kwamba Mama NJ, mashallah, wewe ni mrembo kweli kweli. Akaweka emoji za lips. Ukitazama lips za Tanasha Donna Oketch amependeza, zimempendeza kweli kweli baada ya kufanya surgery na amepona kwa sasa, anaonekana kwenye muonekano fulani hivi ambao ni amazing. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akizungumza kuhusiana na Tanasha Donna akasema kwamba mzuri, akaweka emoji za makopa kopa, tangu urafiki uishe na Pungi, Mange hamsifii tena. Unaambiwa ni mrembo kweli kweli, lakini toka urafiki wake uishe na Pungi ambaye ni Hamisa Mobetto, Mange Kimambi amekuwa hamsifii tena. Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamwagia sifa nyingi sana Tanasha Donna Oketch. Kipindi hicho Tanasha ni rafiki wa Hamisa Mobetto, lakini baada ya urafiki wao kuisha na kuwa rafiki wa Zari the Boss Lady, unaambiwa Mange Kimambi amekuwa hamsifii tena. Kiukweli mrembo huyu amekuwa ni mrembo zaidi baada ya kufanya surgery, ameendelea kuwa mrembo kweli kweli. Watu walidai ya kwamba amejiharibu kipindi kile amefanya surgery, ilikuwa hajapona vizuri, mdomo ulikuwa umevimba kama ameumwa na nyuki, lakini baada ya kupona watu wote wameendelea kumwagia sifa nyingi sana kwamba ni mrembo. Unajua kila mmoja kwenye mwili wake ana mtazamo wake. Unaweza kusema hiki hakiko sawa, ngoja nikakirekebishe. Kaona Tanasha Donna Oketch aliona mdomo wake haupo sawa, akaona hebu acha nikaurekebishe. Ukae ambavyo unataka, ni ukae ambavyo ninataka mimi. Kwa akaenda kufanya surgery na sasa amepona. Nadhani unaona mtazamo, unauona muonekano wake wa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba she is a beautiful mama NJ. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sijawahi kuona mwanamke mrembo kama huyu, ila Diamond Platnumz atakuwa na matatizo, huwezi kuacha mrembo kama huyu ukaenda kwa king'ang'anii king'aa. Naambiwa kwamba huwezi ukaacha mrembo kama huyu ukaenda kwa king'aa kama Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni malaya kama malaya wengine. Naambiwa kwamba Mama NJ bana, we ni malaya kama malaya wengine tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote huyu ni mrembo kweli kweli, moja kati ya wanawake bora na wazuri ambao Diamond Platnumz alishapita nao, moja kati ya wanawake bora na wazuri ambao Diamond Platnumz aliwahi kupita nao, aliwahi kudeti nao. Naambiwa kwamba Mange Kimambi ameacha kumsifia Tanasha Donna Oketch baada tu ya kuwa rafiki, yani ya kuacha kuwa rafiki wa Hamisa baada ya urafiki wao na Hamisa Mobetto kufa, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anamkingia sana kifua Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto akifanya hiki, Mange Kimambi atamkingia kifua. Kwa hiyo urafiki wao ulikufa baada tu ya kuonekana yupo kwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo na Mange Kimambi akaona do, haina haja ya kuendelea kumwagia sifa. Nafikiria ni miongoni mwa watu ambao wangemsifia Tanasha Donna Oketch baada ya kufanya surgery na kupona na kuwa kwenye muonekano huu. Tia maoni yako hapo.